Yule mama ameshuhudia leo, yuko wapi? Yuko wapi mama alishuhudia hapo? Sema alilazwa hospitali. Njoo mamangu, njoo. Njoo, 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 njoo uone, njoo uone kitu fulani. Hakuna mauti hapa. Ni wakati wa kubarikiwa ndio huu. Bega gani huwa linakusumbua? Bega gani linakusumbua? Bega
Ili hapa la kushoto.
la kushoto.
Ndio.
Leo umependeza mama yangu, ngoja nikutolee hii. Mama, huyu ni mama yangu. Si sawa mama? Umependeza sana. Njoo. Sikilizeni. Hili ni bega, ndio hili linakuumaga.
Ndio, na natoka damu puani.
Ndio inasababisha natoka damu puani.
Siwezi kujua maana wameniambia niende, lakini sijaenda
Mmemsikiliza? Bega. Maadui wamekasirika, mizimu ya upande wa kwenu, mizimu ya upande wa kwenu na zile roho zilizowatumikisha toka asili.
kwenu.
Sikiliza maneno yangu vizuri. Mizimu inayotoka upande wa kwenu na roho za asili tangu kuzaliwa kwenu wamekasirika kwa sababu unapowashuhudia juu ya Yesu tangu ulipookoka, umeharibu vitu vyao vingi ambavyo kuzimu ilivisimamia upande wenu. Sasa wakakasirika, wakasema mtu huyu ametokea kwenye familia hii, alafu leo anatuaibisha, tunamtangazia mauti. Kwa hiyo moja, mauti imekuja straight kwenye moyo wako. Wametuma mauti, imekaa kwenye moyo wako. Alafu kwenye hili bega lako hapa wamekufanya msukule. Umebeba kitu, ni msukule, ni roho, spirit. Na wamejaribu mara nyingi kukupa vitu vya kufisha. Unakula vitu vya kufisha unapokuwa kwao, wanakuchekea, lakini kwa kweli wamekupa vitu vya kufisha, ambao kutoka hapo mauti kaanza kukufuatilia. Mara unaumwa, mara unakuwa hivi, mara unakuwa hivi. Wanataka ufe. Wamekupa na siku, wamekuwekea siku kwenye ulimwengu wao wa roho, wanajua mpaka kipindi fulani utakufa hakika. Kwa hiyo kwa sababu nampenda Mungu, Mungu amekuacha unaishi kwa neema, na kwa neema hiyo leo unafunguliwa kwa sababu unaenda kuachiliwa. Jesus. Come out. Mauti imekaa kwenye moyo. Upelelezi, wanapokuelewa wanakufanya rafiki, alafu wanakuja straight kwenye moyo. Wanakujaje kwenye moyo? Si uliwafungulia mlango mwanzo? Biblia inaeleza, nasema hivi, Yesu anasema nasimama mlangoni mwa moyo wako nabisha, ukinifungulia nitaingia, ukifunga hawezi kuingia. Maana yake anasema mlango wa moyo. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo shetani naye anakuja. Anakujaje? Samson alikuja kupelelezwa na Delila. Wapelelezi alikuwa ni Delila, lakini wale wanaotaka kumzuru Delila wamejificha wapi? Chumba cha ndani. Kwa hiyo leo wanajificha, ile roho inakaa ndani ya agent, anakufanya rafiki, lakini kwa kweli ni ile roho ndio inayetumia kinywa chake kupata nafasi. Ikipata nafasi alafu inakuja straight, inaenda kujipanga, inakuja nguvu nyingine, inakuja straight kwenye moyo. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Maana yake kulinda, unalindaje? Maana yake usitoe gap, usitoe mlango, maana zile roho zinapata nafasi. Kwa sababu umekubaliana kwenye maongezi, zile roho zinaenda straight kwenye moyo. Na kishafika kwenye moyo, kitu cha kwanza kinaleta mauti. Ikishaleta mauti, inakaa kwenye moyo, inakaa kwenye ufahamu. Na baada ya muda ikishakamatwa na hiyo kitu, baada ya muda wanaanza kuleta magonjwa ya kimwili. Alafu wanatangaza pole pole, wanasumbuka na magonjwa mpaka unakufa kabisa. Ndicho ambacho pia walifanya kwa huyu mama. Leo ni mwisho wa mauti yake. Na mama huyu anapofunguliwa sasa kifungo kile cha mauti kwenye moyo na ufahamu, Na huu msukule uliokaa hapa unapoondoka, watu wengi waliofungiwa mauti kuzimu, ama kwa tabia ambayo shetani amekuingizia ya usengenyaji, ya uchungu, ya umbea umbea, utakuwa na wewe unafunguliwa directly kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu unaondoa mauti kwa mtoto wako. Na kutoka sasa, ewe nguvu ya mauti uliokaa kwenye moyo, uliokaa kwenye bega, nguvu ya mauti, nguvu ya mauti, nguvu ya usukule, come out! Achilia hilo bega, achilia hilo bega, come out the mighty name of Jesus. Come out the mighty name of Jesus. Get out everywhere. Come out the mighty name of Jesus. Mauti, mauti iliyoingiziwa na wapelelezi, mauti iliyoingiziwa kwenye moyo wako, moyo wako kaumizwa, moyo wako kaumizwa, moyo wako kaumizwa, wakatangaza na mauti kwako wewe ulioketi. Kwa jina la Yesu nasema na mauti now, come out. Popote ulipo, come out the mighty name of Jesus. Come out. Mauti iliyoletwa moyoni, waliosema siku zako utakufa, waliosema ile huduma itakufa, waliosema huyo maisha yatakufa, biashara itakufa, waliosema huo mtaji utakufa, mauti, come out. Get out. Get out. Get out. Get out. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Get out in the mighty name of Jesus. Mauti waliozungumza juu ya kizazi chako. Naona kizazi, kuna mwanamke yuko kwenye kizazi na mwanaume mwingine naye namuona upande wa kizazi chako kuna kitu inachezaga, kuna kitu zingine inachezaga, unakikemea kinapotea kwa muda, inarudi. Ni ile mauti iliyonenewa kwamba watoto wako hutawasikia kama unavyosikia hilo tumbo, lakini hutawaona. Natangaza kwa jina la Yesu, ni wakati sasa wa mauti kuondoka. Mauti ondoka kwenye kizazi. Mauti ondoka kwenye kizazi. Come out. Poison spirit. Poison spirit. Poison spirit. Roho ya kulishwa vitu. Roho ya kulishwa vitu. Wengine wamelishwa kibinadamu vitu vya kufisha, wengine wamelishwa kiroho, ili mradi tu wakuzuilie njia yako. Now come out. The mighty name of Jesus Christ. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Naona haya maroho yanasema usiniue, yamekamatwa. Leo ndio mwisho, maana unakwenda kubarikiwa. Wakati wa kuinuliwa ni sasa. Come out. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Umetoka wapi? Simamisha huyo mtu. Jesus. Jesus. Jesus.
Babu niachie mimi.
Wewe nani? Wewe ni babu. Umetoka wapi?
Tumetoka kwa Masai jamani. Mnaniua sasa, msiniue. Niacheni basi, msiniue.
Kazi yako nini?
Niacheni niende. Mimi nataka tu asifanikiwe maisha yake.
Unataka asifanikiwe maisha yake? Ndio umeingia kwake. Umekuja kwa njia gani? Umekuja kwa njia gani?
Tumekula nyama ya kuchoma.
Eh?
Tumekula nyama. Tumekula nyama ya kuchoma.
Mmemla nyama ya kuchoma. Unaona vitu vilivyo vya ajabu?
Babu niachie.
Umeona vitu vilivyo ajabu?
Niachie babu. Babu unaninyonga.
Kwenye ulimwengu wa roho wanakuwa.
Babu unaninyonga.
Alafu wanakula nyama yao kama sadaka. Lakini ukiamka asubuhi bado unaishi. Kutoka hapo, baada ya muda, siku unavyokwenda, mwili wako unakuwa dhaifu. Kadri unavyokwenda, kila kitu kilichokuwa kinaenda vizuri kinaanza kuharibika. Kwa nini? Ibada imefanyika, watu wamekuzika ama wamekula nyama yako. Alafu hajatokea mtu ambaye anasema rudisha mtu huyu. Hajatokea mtu aliyepewa mamlaka usema hapana, ulichofanya sio. Baada ya muda, hata kama unatoa sadaka nzuri, watakuua. Leo ni mwisho wao. Nasema leo ni mwisho wao. Leo ni mwisho. Asante Bwana. Baba, naomba pita kwa watoto wako. Inamisha nafsi yako na moyo wako. Mahali popote ambapo moyo wako umepigwa, maana naona mauti ya kiroho. Kuna watu wengi wameshambuliwa rohoni mwao. Ukikuta mtu anasema sina amani, hata sijui nifanyeje, moyo wangu umechoka. Hiyo yote ni mawasiliano kwamba umepigwa moyo wako. Kwa jina la Yesu, mauti yote iliyotangazwa kwenye moyo wako, mauti yote iliyotengenezewa kwenye moyo wako, kutoka sasa nasema na mauti, nasema nawe mauti, nasema na mauti iliyoleta magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, achilia watu hawa. Uliwawekea na siku za kufa, hawatakufa. Nasema sasa kwa jina la Yesu, come out. Waliokuwinda juu ya nyumba yako na ndoa yako. Kuna watu wengi wamenenewa juu ya ndoa zao ziharibike. Wametengenezewa hiyo issue kwa ajili ya wivu tu, wivu tu. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya majini, majini yanayoshughulika na ndoa, nasema na majini yanayovuruga ndoa, come out, get out, get out, get out. Majini yanayoshughulika na ndoa, yanayokosesha wanandoa, yanaleta faraka, yanaleta faraka badala ya maelewano, yanaleta faraka, yanaleta faraka. Kikao cha faraka kilichokaa kwa ajili ya ndoa hii, kikao cha faraka kilichokaa kwa ajili ya ndoa hii, sasa kwa jina la Yesu, come out. Hawa hapa walipata nafasi kwa sababu pia naona wali watoto wa watoto wake. Mwali, wewe mwali, mwali toka. Toka mwali. Toka mwali. Naona kuna mwali mtoto wa mtoto wake yuko hapo. Naye ameunganishwa hapo. Mnaambia huyu tukimtoa kafara wewe unainuliwa kwenye ile boma. Mwali leo anatoka, hawezi kutawala ile boma kwa jina la Yesu. Come out. Come out. Come out. Fikiri mtoto wako ameoa, ameleta binti kwenye boma, alafu mwali anakuwa mshirikina, alafu anapewa maagano, anashiriki hapo, wamuue. Ukishamuondoa huyo, yeye awe ndio bouncer kwenye ile boma. Na anakuwa bouncer kweli, akifanikiwa kumuondoa anakuwa bouncer kweli. Ukijaribu kuleta vya kuleta na kutia mikosi, unapata vitu vya ajali. Mpaka mnamuogopa. Kwa nini? Alipata nguvu kutokana ameondoa nguzo kwenye boma. Come out! Mwali ondoka. 1, 2. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. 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 Mighty name of Jesus Christ. Mauti haupo tena. Moyo wake na ufahamu wake hamtaugusa tena, na mtakasa. Achilia damu ya Yesu na kutakasa, na mauti isipate nafasi tena. Achilia uzima wa Kristo ndani ya moyo wako. Yesu alikuja ili wewe na uzima, kisha wewe nao tele. Na achilia uzima wa Kristo kutoka sasa, na miaka mitimilifu, na magonjwa yasiwepo juu yako. Uko huru katika jina la Yesu. Natangaza uko huru katika jina la Yesu. Natangaza uko huru katika jina la Yesu.
Simama. Simama. Njoo. Ona Mungu ananiambia mfuate huyu. Napomfuata naona nyuma watu wamemkamata naye wanamfuata hivi. Achilia ndoa yake. Achilia mafanikio yake. Achilia ndoa yake. Jesus. Jesus, mighty name of Jesus. You are free. Amen. Shika mguu wako. Mahali popote ulipo, shika mguu wako. Anapofunguliwa huyu hatua zake nao nafunguka mahali ulipo. Hatua zako zinafunguka. Adui amebuni mbinu. Bwana ananiambia adui anajua utawashika vichwa, alafu ile nguvu inaondoka, asema wamemtegeshea kwenye miguu. Come out! Kila walioshika utayari wako, come out! Achilia utayari watu hao. Achilia utayari wa watu hao. Achilia miguu yao. Achilia miguu yao. Miguu yako imenenewa umaskini. Wasema uendee umaskini badala utajiri. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, na uendee utajiri na sio maskini. Come out! Come out! Miguu yako achilia. Wamenena umaskini, wanasema atauendea umaskini. Na Bwana ananiambia hapana, pangua hayo maneno. Hawatauendea watoto wangu maskini, wanaoendea utajiri. In the mighty name of Jesus, come out! Come out! Ndio maana mguu wako nakufa ganzi. Mguu wako nakufa ganzi. Na achilia uweza wa Bwana. Ndio, yuko pale. Come out! Waliweka ganzi ndani ya miguu yake. Hata yaelewi. Come out! Get out! Get out! Lucifer, achilia watu hawa. Lucifer, achilia watu wa Mungu. Achilia miguu yao. Achilia hatua zao. Wafikie hatua zao. Wamejiapisha apisho baya. Wanasema kama Israeli wengine hawakufika nchi ya ahadi, sema na hao tunawakamata miguu yao wakosee, wasifike nchi yao ya baraka, wasifike ahadi Mungu aliyotangaza kwenye madhabahu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, nasema Lucifer, na achilia watu hawa, achilia watu hawa, Lucifer, achilia watu hawa. Out! Jesus. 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 Mwisho. Mwisho. Come out. Get out. Usirudi milele. Na achilia utayari kwa watu wa Mungu. Na achilia utayari wa Kristo. Ufikirie hatima yako. Ufikirie hatua zako. Jesus. Jesus. Amen. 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 Jesus. Amen. Amen. Jesus. Mungu anaenda kukubariki hakika. Kwa kuwa kuna maneno aliyaweka ndani yako uliposhindana naye, lakini mwisho ulikubali.
Anaambia amepata utukufu kwa ajili yako na atakubariki hakika. Atakapokubariki usikosee njia zake tena. Jesus mighty name. Asante Bwana. Baba zetu walitenda dhambi nao sasa wapo, lakini sisi tunapata maovu yao. Jitenge na laana ya ukoo wako ulikotoka. Naelewa? Jesus name. Jesus name. Naomba kwa ajili ya wanaopita mateso sugu. Mateso sugu yaliyokaa muda mrefu. Kama umepita kwenye mateso sugu, kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Na wengine wameombewa zaidi ya mara 3, mara 4, mara 5. Vifungo sugu na viachilia sasa kwa mamlaka ya Kristo ili akufungue. Vifungo sugu na viachilia kwa Kristo Yesu, Kristo akufungue kutoka sasa. Vifungo sugu ambao walijiapisha wakasema hutatoka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai ninakufungua kwa jina la Yesu. Kifungo sugu, achilia watu hawa kwa jina la Yesu. Vifungo sugu, achilia watu hawa katika jina la Yesu. Usiwakamate tena kutoka leo, na uzima wa Kristo uwe juu yao. Amen. Linda moyo wako. Ukishinda hilo, Mungu anakuinua. Walikupeleleza moyo wako muda mrefu, wakaona ulivyo na upendo na ukawasaidia na ukajitiisha. Matokeo yake wakaanza, walipouelewa moyo wako, wakaanza kunena mikosi, kanena balaa. Ndio maana unaona zile ishara watu wengine wananena walio karibu maneno magumu juu yako, kwa sababu walipata nafasi baada ya kupeleleza moyo wako. Jitakase sana moyo wako, mruhusu Roho Mtakatifu achilie uchungu usiwepo ndani yako. Naelewa? Maana baada ya muda wanataka kupanda. Maana sasa hivi wananena mauti, wananena aibu, wanataka kuja kukupandia ugonjwa. Alafu ghafla utaenda hospitalini, watawasema una pressure. Baadaye watawaambia moyo wako unapanuka. Kumbe ni ile spirit imepata nafasi ndani yako ambayo wametangaza mauti, wanataka kukuua. Nani leo mama? Achia hiyo kitu. Come Jesus. Come out. Come out. Come out. Achilia moyo wake. Silaha zote za adui. Achilia moyo wako. Moyo huu ni mali ya Mungu, sio mali ya shetani. Ondoka kwenye moyo. Na hukumu yote uliyoipanga na ipangwa leo kwa jina la Yesu. Kama ni mara yako ya kwanza, mara yako ya pili kukuombea, hujawahi kuombewa kabisa, njoo hapa.
Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala.
Tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Oh, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda. Oh, Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Simama kwa miguu yako. Asante Bwana. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno machache, mshukuru tu Mungu. Maana uwepo wake uko mahali hapa. Uwepo wa kibali. Uwepo wa kibali cha kufanya kazi. Uwepo wa kibali, Bwana aende pamoja na wewe. Uwepo wa kibali wa Mungu kutangulie. Jesus. Kuna mtu atakwenda nyumbani usiku wa leo, Kristo atamtembelea, alafu ataketi karibu na kitanda chake, alafu jambo hilo litamchukua kujazwa na Roho zaidi ya masaa mengi sana. Karabashaka rito tamasatabas tandarabobo shakabas kitarabas kitarabatakabas rito patitos. Jesus, Jesus, Jesus. Karabanosata. Kuna kitu Mungu anafanya kinaenda kutokea waziwazi kwa namna ya ajabu sana anachoniambia hapa. Bwana anaambia kuna watu wataniona leo waziwazi wakati wamelala usingizi, nitakuja kwa maono, nitaketi na wao kwenye kitanda. Taketi nao ile kuona sura ya Kristo, utajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Oria masata indara indaramando sata indarobo mosaya indarobo bosita. Wasaidieni watu, maana Bwana anapita. Hiko raba shika rito sata. Kuna mtu amesumbuliwa na kifafa, kifafa muda mrefu, kifafa kwa familia. Mungu anaenda kupita, anaondoa hiyo rito soto sata ritoto sama indaraba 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 shika kandarabosa kandarabo masika. Oh Lord, thank you. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit. Asante Bwana. Shukuru Mungu kwa maneno machache. Wewe unayejihukumu, Bwana anaambia usijihukumu tena. Litorobobosa. Jesus. Jesus. Na kuna wachache vifungo vya mila vinavunjika ndani yao. Wachache wanapitia hapa vifungo vya mila vilivyokukamata muda mrefu, vifungo vya roho ya asili na mila, roho ya asili na mila, roho ya asili na mila, roho ya asili na mila vinavunjwa kwa uweza wa Bwana. Kandarabashika Kandarabosa. Kandarabosa. Uhalali wa mila na vifungo vya roho ya asili vinavunjwa sasa. Vifungo vya roho ya asili na mila. Kamash. Nikikwambia kuwa aware, kuwa makini, maana yake nimemaanisha ninachosema. Rito sakabashika. Roho ya polio kwenye familia yenu, roho ya polio shanda rabashika. Kuna roho ya polio umepewa historia, iliwahi kuua watu nyumbani kwenu wakati wakiwa wadogo. Bwana anaambia hiyo ni roho ambayo inafuatilia uzao, inavunjika kutoka sasa uzao wenu. Roho ya polio ya kuwaua watu kwa polio inaondoka kwa jina la Yesu. Ritabashaka rito masanda ridasika loritabash rito masai inarabosika Riko Masai, Riko Maramaish, Riko Marabaish, Shindarabos, Riko Marabos, Riko Marabos, Litoramashika, Riko Marabash, Riko Marabash, Kati, Kiti. Huu ni uwezo wa Bwana unapita kwa watoto wake. Mungu anataka kwenda pamoja na wewe. Shukuru Mungu kwa maneno machache. Shukuru Mungu anayekubali kwenda pamoja na wewe. Utamwona kila eneo, utashangaa. Utamwona kila eneo, utashangaa. Shorobo shakabash. Shorobo masiaka. Shukuru tu. Shorobolotabash. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea utukufu na heshima Bwana. Watamia watoto wako, liatamia kanisa lako. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa ushuhuda mkubwa ambao unauachilia juu ya watoto wako. Naona ushuhuda mkubwa unaachiliwa. Utakwenda kazini, utakutana na Mungu kwa namna ya ajabu sana. Alafu naona ushuhuda mkubwa unaachiliwa. Sandaraboboshika. Sandarabobosika. Wewe ambaye huna mume, huna mke, ndio wakati kujiunganisha kwenye uwepo huu na kutamka na kumwambia Bwana, sasa saa yangu usinipite. Wewe ambao una njaa na umaskini, mwambie Baba asante kwa sababu unaniachanisha na maskini, hatua zangu naziongoza kwenye utajiri. Sema maneno hayo, sema maneno hayo. Wewe ambao huna uzao, jiunganishe kwenye uwepo wa Bwana. Mwambie Bwana sasa asante kwa sababu unaniondoa katika vifungo hivi, unanipa uzao, unakumbatia watoto wako wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Jesus. Jesus. Maagano ya siri yameondolewa. Jesus. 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 Kutoka sasa maadui zako wanakuwa adui za Mungu. Maadui zako wanapambana na mbingu sasa. Maadui zako wanapambana na mbingu sasa.
Wewe ni mfalme, Simba wa Yuda, Yesu
Wewe
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Ninaona umeketi kwenye kiti huko ulikotoka nyumbani. Alafu nasikia hata kama hiyo madhabahu iliyonipotosha niliichoma, lakini nakaa hapa. Alafu najiridhisha kuna kitu umekalia kama kiti. Please. Elewa mama. Kama umeamua kushuka, nyenyekea. Maana kitakachokuja naona ni mauti, sababu hakuna kitu ambacho hujakielewa. Kama moyo wako upondeki ushuke kujifunza upya, ukabaki adui anakupa msimamo wa kuelewa, unasema hata inaelewa, naelewa, sema basi mimi natulia kinaelewa. Naona utakapoingia kwenye huo mtego ambao naona umekaa, naona mauti inakuja haraka, hakuna atakayeweza kuja kuiahirisha. Alafu wanasema tunachukua basi kiti chetu, alafu wanaimba wanasema ili kanisa lijue sisi tuna nguvu. Lakini Mungu atashindwa kukusaidia kwa sababu hiyo. Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Haleluya. Barikiwa. Wangapi wamebarikiwa? Kuanzia sasa vifungo ulivyokuwa umefungwa vimeondolewa. Naona unaenda kuwa milionea katika jina la Yesu. Naona unaenda kuwa baba wa watoto wengi, mama wa watoto wengi katika jina la Yesu. Naona hatua zako zinaenda kuinuliwa na kibali kikubwa. Ngazi yako naona unakalia viti vya tofauti tofauti, kwa maana unakwenda hatua kwa hatua kwa masomo, hatua kwa hatua vyeo vyako, hatua hatua kwa ajili ya kuinuliwa.
Pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi kabisa. Haleluya. Na ndio kwa sababu hiyo mahali hapa ni mahali pa makimbilio, mahali ambapo Mungu anataka watu wake wa Tanzania, wa aina zote, wa dini zote, wanapokuja hapa waje wakutane na Mungu ili awafungue, kama vile Mungu alivyosema Tanzania inaenda kubarikiwa, ili inapobarikiwa wao wamesikia Mungu akiwainua. Haleluya. Na kutoka sasa nataka nikwambie tutapanua ili hema, na ndio maana unavyoona mauti zinaondolewa namna hii kwa ishara namna hii, ndivyo ambavyo wivu wa Mungu anaenda kuleta watu wengi, kwa sababu wengi wamefungwa na mauti na Mungu anataka kuwainua. Haleluya. Hii kitu Mungu ameweka kwa ajili ya utukufu wake na saa yake kwa ajili ya Tanzania. Sema amina kama unanielewa Bwana. Niwatakie kila laheri, baraka za Bwana ziambatane pamoja na wewe. Nina heshima kubwa kusimama mbele yako kukuambia tena Mungu akubariki kwa ajili ya kuja kwenye kanisa kumwabudu Mungu pamoja. Ukirudi urudi ukiwa na furaha, ukiwa na kicheko, ukiwa na mafanikio,